Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu za kimichezo na burudani, ungana nasi kwa kubonyeza neno subscribe. Michezo na burudani, in talent we trust.
Bwana yes, habari na karibu sana mdau wa michezo popote pale ulipo. Hii ni Football Planet. Kitu cha kwanza nikukumbushe kubonyeza neno subscribe kama bado haujasubscribe channel hii, pamoja na kuwasha alama kengele ambayo itakuja baada ya kusubscribe. Utakuwa kwanza kupata taarifa zetu za kimichezo kuhusiana na yale yote ambayo yanajiri huko viwanjani. Siku ya kesho yamesalia masaa machache sana tuweze kushuhudia dabi ya Kariakoo ama Kariakoo dabi itakayowakutanisha watani wa jadi ambao ni Simba na Young Africans katika uwanja wa Benjamin William Mkapa pale jijini Dar es Salaam. Mchezo huu utakuwa ni mchezo wa aina gani hapo kesho? Je, Simba atakwenda kuondoka na alama tatu muhimu ikiwa yuko nyuma kwa alama takriban 9 mbele ya Young Africans ambaye ndiye kinara anayeongoza ligi ya NBC Premier League kwa sasa? Na hatua hii ya siku hii ya kesho, je, mchezo utaenda kuwa vipi? Dondosha maoni yako hapo chini ya video hii kuhusiana na mtazamo wako kuhusiana na mechi ya kesho dhidi ya watani wa jadi Young Africans. Na kuna tetesi za usajili ni kwamba Simba Sports Club tayari wamekwisha kufanya mazungumzo ya awali na Mohamed Damaro Camara ambaye anaichezea klabu ya Hafia FC kule nchini Guinea. Na ikumbukwe pia raia huyu anawindwa pia na klabu ya RS Berkane ya kule nchini Morocco. Tutarajie kumuona mara baada ya dirisha kubwa la usajili kuweza kusajiliwa kama mambo yataenda vizuri kunako katika klabu ya Simba Sports Club. Dondosha maoni yako hapo chini ya video hii ili usipitwe na taarifa zetu za kimichezo pindi tu tutakapokuwa tunaziweka kwenye channel yetu. Hii ni Football Planet, jina langu naitwa Disky. Uwe na wakati mwema, bye bye.